Yetu ya leo tunataka kujiuliza kwa nini ndoa za siku hizi hazidumu kama zile za zamani. Unakuta ndoa za siku hizi yani unakaa miezi mitatu ndoa inafanya nini? Inavunjika. Lakini zamani kulikuwa kuna wazee wetu walikuwa wanakaa miaka 30, miaka 20, wanakaa kwenye ndoa wanavumilia. Sasa sijui sasa hizi vijana siku hizi yani hatuwezi kuvumilia kwenye ndoa, sijui kitu gani kinatokea, lakini tuko hapa na MC Kida, ni mshereheshaji na ni mfundaji. Karibu sana katika kipindi chetu cha DADAZ.
Asante.
Tumekuleta leo ili tujue hili swala, kwa nini, kwa sababu wewe ni mwanandoa pia. Umekaa kwenye ndoa yako kwa muda gani? Utueleze na ni vitu gani kabla hujaenda kwenye ndoa unabidi uvizingatie. Naomba utueleze.
Yaani unajua mimi niliolewa 93. 93, unajua 93?
Yes.
Ni mwembamba. Yaani hata maziwa, yani sio lazima eti ukiinama ndo ukiinama kupiga deki ndio yamesimama.
Shepu Coca-Cola.
Unajua mimi mwanaume nilioa alinizidi umri.
Eh.
Yeah.
Okay.
Kanizidi umri, lakini kwa siogopi. Unajua siogopi?
Okay. Mm.
Sina mtaka mume.
Ndio.
Mm.
Ala, chezea.
Ehe.
Kakuzidi umri mingapi?
93 sasa ulikuwa mdogo sana.
Aiwe. Yaani unajua yani wewe unaweza kama babangu.
Miaka mingapi kakuzidi? Eh?
Eh, sasa wewe utakuwa ulikuwa mdogo
Miaka 30.
Mimi nakwambia hivi, mimi nimeanza form 4 ndo nakutana na huyo baba.
sana. Eh.
Alafu Msukuma, unajua Sukuma kisha kupenda liloli kudondokea.
Mm.
Subutu.
Ndio.
Umwambie kitu shoga yangu.
Ehe, kwa hiyo.
Kwa hiyo shoga yangu sasa mimi nakupenda, kaambia we baba. Baba naye kipindi hicho tunajua enzi za Ruksa Mwinyi.
Mhm.
Alia watu na kazi zao mjini serikalini, mifuko inacheza.
Mm. Mm.
Hawana hata saa kuachia bunguti la hela. Mimi sasa hivi we baba mwanzo ndo umeweza form 4 na kuendelea na shule. Sema shule kitu gani bwana wewe?
Ehe.
Namwambia mamangu sasa kuna baba huyo 1 2 3. Sasa inakuwaje? Ajisema mamangu, akili ya shule huna. Sasa uolewe tu. Ai. Bibi nikamsogeza.
Ndio.
Ala. Nikamwambia bwana mkubwa hapa ndo kwetu.
Mhm.
Huyu ndo Bimdashi. Na mamangu mimi mzungu wa roho hatari.
Ehe.
Ila babangu Kiislamu.
Mhm.
Shoga yangu ona kitu kitu. Shoga mbona kama nalingana naye? Nikamwambia we ushinde. Mimi ndo nishakufa nishaoza. Unajua ile usichana ukimkuta mwenzio ananukia body spray.
Eh. Mm.
Hii zile body spray za sungura ziko.
Mhm.
Hatari, mimi sijui kipindi hicho bado hamjakuwa, hamjazaliwa.
Mi hata siani.
Sijui hata kama mlizaliwa.
Uwi. Ah, tumezaliwa.
Mpaka naitafutaga hiyo body spray sijaionaga.
Mimi nilikuwa nimezaliwa. Ehe.
Upo? Bibi we, bibi bwana kimwambia nataka hichi napewa nataka hichi. Kwa nini siolewe?
Mhm.
Bibi nikaingia kwa ndoa 93. Nimeolewa shoga yangu.
Mhm.
Nikabadilisha na dini. Baada ya kuitwa Hadija Waziri nikaitwa Maria Thomas Bunono.
Ehe.
Nataka nini? Kila ninachotaka napewa. Bibi mahaba kama yote.
Ehe.
Mimi nashangaa watoto wa siku hizi unajua? Kwanza mchekeche mtu. Unajua huwa anifaa au hanifai.
Mm.
Au ndo tunaingia kwenye ndoa fashion kama ni mimi niliolewa nilifanywa kitchen party, nipoa vyombo mie.
Mm.
Ukikaa kwenye nini una post na picha pia kwenye magrupu niliolewa. Lakini umeolewa mambo ya ndoa huyafanyi.
Mm.
Umeona? Kwa nini tunasema ndoa zinavunjika sasa hivi watoto sasa hivi?
Mm.
Kwanza mimi nasemaga kabisa usikurupuke kuolewa au usikurupuke kuoa wakati hujamaliza starehe.
Wewe mbona ulikurupuka?
Mimi sasa ndio nishamaliza ndio nishamdondokea baba na ndio basi. Unaona?
Aha.
Sasa nyinyi vijana wa sasa hivi unaona? Wow, bonge la bwana. Wa kwako tena umemsahau nyumbani. Au kama una mume unasahau sasa wow. Wow, mashallah. Kaenda hewani mashallah. Nini?
Mm.
Baada ya kumsifua kwako na msifua mwenzako.
Mm.
Ndio hiyo sasa huku unataka kule unataka. Matokeo yake ndio mnapeana namba, mmekutana, mnaanza bibi machati machati hivyo, umesahau kama una ndoa.
Mm.
Sasa mimi naona wanawake sio sana sana kiko kwa wanaume.
Mhm.
Upo. Wanaume wengi, unajua ndoa nyingi zinavunjika na ndoa nyingi wanawake tunapata tabu, tunalia kesho. Siku hizi wanawake, nimetendwa. Wanaume hawajatulia.
Mm.
Unajua hawajatulia? Wanaume hawajatulia. Wanaume wengi walazimisha kuoa lakini bado hawajatulia. Mimi nasema kila siku. Sasa wewe hujamaliza starehe kwa nini unaoa?
Mm.
Hapo wazuri kila siku wanazaliwa. Kila siku watoto wazuri na hizi poda sasa tunazozipaka mama. Hatari.
Mm.
Mtu anasema mama kiki. Sasa mimi sura yangu hapa nikitoa hii poda hatari. Upo nyonyo?
Okay.
Haya.
Subiri kwanza. Yaani hapo umeongea vitu vingi, umeniacha mimi hoi tayari.
Oh, lazima nikuachie hoi.
Yaani umeniacha hoi hapa.
Pole.
Mimi nataka nijue 93 hiyo ulivyoolewa mpaka sasa hivi uko kwenye ndoa, si ndio?
Mimi mume wangu alifariki. Na mimi ni mjane.
Aha. Okay, pole sana.
Lakini kuna mtu ananisumbua sumbua lakini Hawezi kuwa kama yule.
Hutaki. Ehe.
Mimi
Ulidumu kwa muda gani?
Subiri,
mpaka nina tattoo shoga yangu, mimi sitaki shida.
umeweka tattoo ya mume.
Ya mume wangu. Mume wangu, mapenzi ni love unajua.
Wow.
Eh.
Kindibwi ndibwi ile.
Okay, ili last muda gani mpaka mumeo alipofariki?
Mimi mume wangu alikufa 2013 mwishoni, tarehe 17 kuingia mwezi wa 12.
Ah, pole. Kwa hiyo mko mmeshakaa muda mrefu sana.
Mimi na watoto watatu, na mtoto mkubwa yuko chuo mwaka wa mwisho mwakani Mungu akipenda. Na mwingine form 4 kamaliza juzi.
Aisee, hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Sasa basi wewe ulikuwa na experience nzuri ya ndoa, ingawaje uliolewa mdogo, lakini ukaweza kukaa na mumeo mpaka sasa hivi.
Yes.
Umesema kwamba sasa hivi wadada wa sasa hivi au wakaka wa sasa hivi wanakurupuka kuingia kwenye ndoa. Wewe siri yako ilikuwa nini mpaka ukaweza kudumu muda wote huo?
Nikwambie kitu mimi nilijifunza kwa babangu na mamangu. Mimi babangu alikuwa na pesa sana. Sawa? Yaani anaweza kurudi ile siku mbili hajarudi, lakini akisha amemtuma mtu, ameleta mahitaji ya nyumbani.
Siku mbili hajarudi nyumbani?
Hey,
He? Yuko wapi sasa?
Atajua mwenyewe. Siku mbili hajarudi nyumbani, lakini asubuhi lazima atumwe mtu alete mahitaji ya nyumbani kwetu ya sisi.
Aha. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Tule, tufanyeje hivyo.
Okay.
Umeona? Sasa na mimi mama yangu alikuwa mtaratibu sana. Agombani naye. Akirudi karibu mume wangu.
Mm.
Sasa mimi najifunza.
Mhm.
Sasa mimi namuuliza hivi, wewe mama, huyu baba anaendaga wapi? Anasema atajua mwenyewe.
Mm.
Mimi mradi tunakula, maisha yanaenda. Na nyinyi mnasoma.
Mm. Mm.
Upo, hataki kumfuatilia. Sasa mwanaume mwingine ukimfuatilia inakuwa shida.
Mama.
Majibu yanakuja huli.
Mhm.
Maswali huli. Uvai. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kipindi kile ndo kwa DADAZ, siku tunapiga damu mswaki unajua, Colgate.
Mm. Mhm.
Ukiingia nyumba nyingine hamna Colgate enzi hizo. Ya 80 hiyo. 70. Colgate hamna. Hizi kanga za Kenya mamangu alikuwa anavaa. Sasa wao tafuteni tena.
Mm.
Mwisho wa siku sasa unajua kule kwa anaenda kulala tukaletewa mtoto.
Mm. Ehe.
Huyu mdogo wenu. Sasa unajua mama apigia ndo napiga na mimi sasa na mdogo wangu.
Mm.
Sio wewe nani sasa tunamvuta yule mama akamwambia sisi hatutaki.
Mm.
Sasa hatutaki. Mama sema sasa kwa nini hamtaki? Kwa nini mnakataa? Wakati ndio mdogo wenu.
Mm.
Ndo kashaletwa. Ila tu alichomwambia mamangu, alichomwambia mwanamke. Sikiliza nikwambie mwenzangu, huyu mume wangu nimetoka naye mbali, tafuta wa kwako.
Mhm.
Yaani kama dawa kweli mama kaenda katafuta mwanaume wake kaolewa.
Okay.
Umeona? Sisi tukabaki na maisha yetu na baba yetu na mdogo wetu.
Na baba yenu. Mm.
Kweli mdogo wetu alilelewa mpaka amekuwa mpaka kaolewa kwenye mikono yetu ya mama yangu.
Okay.
Na mpaka siku ya harusi anaolewa, anasema nampenda sana mama.
Mm.
Mama yangu yani.
Mm.
Sema bila huyu mama nisingekuwepo hapa.
Maskini.
Umeona?
Kwa hiyo tunajifunza uvumilivu.
Yaani sasa mimi nimejifunza kwa mama yangu.
Mhm.
Umeona eh? Sema hivi sasa ukisema hivi haya hajarudi siku tatu utoke unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naenda kumtafuta.
Sasa unamtafuta utamtafutia wapi?
Ndio sijui tutajua huko huko naenda kumtafuta.
Sasa si bora sasa hivi labda unasema labda kuna mtu nani mmoja alituma message, ngoja nichukue namba yake labda.
Mm.
Hata hizo simu hamna.
Mm.
Unaenda kumtafutia wapi?
Sasa sawa. Tuongee sasa hivi. Wewe baada ya kujifunza uvumilivu huo ambao uliuona kwa mama yako, ndo ambao ulikufanyisha ndoa yako iende vizuri. Kwa hiyo kama maanake kwamba kuna vitu kama hivyo na wewe pia vilitokea kwenye ndoa yako ikabidi na wewe uweke uvumilivu huo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mume wangu hakuwa wa hivyo. Mume wangu alikuwa anapenda sana pombe.
Mm.
Na akienda sehemu kukaa kwenye pombe lazima akwambie niko sehemu fulani.
Mm.
Unataka njoo, hutaki basi. Hivyo. Unaona? Sasa najifunza unajua kutokana na nini? Hata mimi wadogo zangu wameolewa, ndoa hazijadumu. Mimi na mdogo wangu aliolewa. Tulifanya kitchen party pale mama, unakumbuka mwana nani mwanne vijana. Kakaa sijui mwaka mmoja tu. Na ilikuwa sherehe ya nguvu mpaka mawifi wanaogopa. Sema sasa anaolewa, mdogo wetu anaoa, anaolewa. Shughuli pambe.
Ana dada kama wewe unategemea nini?
Umeona shughuli pambe, watoto wa mjini, ma MC kama wote.
Eh.
Kwani shughuli nani ndoa ilidumu? Haijadumu kwa sababu wanaume ni washenzi. Hawana adabu na wake zao. Umeona? Yaani hawasemi kwamba huyu, unajua mtu unahangaika alafu unafikia sehemu stop. Sema hili ndio chaguo langu sana, naamua kuoa. Sasa kinachowafanya tena, mimi najiuliza kinachowafanya tena mnahangaika ni nini? Yule mdogo wangu alikuwa anaumwa na malaria. Akamwambia mume wake naumwa. Naumwa yeye. Mimi na kuna mtu namwahi, chukua hela nenda hospitali. Sawa, akajua mume wake anaenda kunimshemishe.
Mm.
Akaenda akamwomba jirani yake, mpangaji mwenzie, akampeleka hospitali. Wakati anarudi, sio tena mtu akunyime umbea, anakunyima kula.
Mhm.
Kibajaji kasimamishwa, bibi simama, kasimama. Mambo. Vipi? Anatoka hospitali naumwa. Ai. Shoga yangu.
Mm.
Mume yuko baa fulani bibi, shuti wanawake wamemzunguka, ni bonge la bwana.
Du. Eh.
Ala, naye hapigiwi anacheza.
Bajaji geuza geuza geuza, bajaji rrr, kageuza mpaka pale ba. Kweli bwana. Wanawake wamemzingira bwana, bonge la bwana, meza imechafuka.
Mm.
Mume wangu umesema unakuja kwenda kwenye mishe, umeshindwa kunipeleka hospitali, hapa ndo mishe. Bibi hasira sika bidua meza.
Mm.
Kipigo alichokipata mswali Mtume.
Kacha paka mwizi.
Kapigwa.
Hivi unahisi utandawazi ndo unafanya wa dada watake kutoka kwenye ndoa, yani kwamba siku hizi wanajua haki zao, kwa hiyo inawasaidia wao kujua haki na ndoa zao kuharibika mapema?
Haki wanazijua. Sasa hivyo haki wanazijua. Sasa haki wanazijua, hiyo kinachofanya utandawazi na haki za kuzijua.
Mm.
Hasa kama una kazi yako.
Mhm.
Sawa? Una kazi yako, mshahara mzuri, mwanaume anakusumbua nini?
Mm.
Kwa maana hivi mimi nang'ania kwenye ndoa, nang'ania nini? Kama kazi na kazi nzuri, mshahara mzuri, kwani ning'anie kwenye ndoa? Ndio unapoamua kutoka.
Mm.
Kwa sababu unajua tumechoka kulia.
Kweli. Kweli.
Tumechoka kulia. Kwa sababu sema mimi hapa nilipofikia ndo. Sisi wanawake tunasemaga sisi hapa nilipofikia basi, huyu ni wa kwangu.
Mm.
Lakini yeye hasemi wa kwako, ana wengi.
Kweli.
Lakini zamani wamama zetu ndo walikuwa wavumilivu, wamama zetu ndo walikuwa yani wanapigwa, wanasema tunakaa kwa ajili ya mtoto.
Mno, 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 mno. Na kwa sababu watoto, yes of course.
Kwa hiyo ndo tulikuwa tunadhani kwamba hizo ndoa ndo zinazidi zinadumu kwa ajili ya mama zetu sisi.
Yeah.
Sasa kwa nini wamama siku hizi hawezi kuwa wavumilivu na wakanyenyekea tu kwenye ndoa zao?
Yaani imekuwa ndio sasa hivi imekuwa ni mashindano, unajua? Mke ndio, mume ndio. Unajua hilo? Mke ndio, mume ndio.
Mm.
Sasa unafikiri na mdomo huu mimi labda ningepata mwanaume mchaluko, angenikamatia Kigoma shoga yangu.
Ingekuwa hatari sana.
Sababu wewe uko hai na yeye yuko hai.
Kwanza nashukuru kwamba hata kama mume wangu alikuwa anatongoza, akisema mume wa Kide, baba samahani.
Mm.
Mimi mpaka naenda kwenye kazi, mfano kule kwetu Kimara, naenda kazini.
Ana. Mm.
Mume wangu anambia niko sehemu fulani, niko na grocery ya shoga yako. Ananipigia, mume wako niko, naambia hamna shida, kunywa tu bia, hana shida. Hana shida.
Mm.
Mkamwambia mume wangu hana tabia za kutongoza rafiki zangu. Kunywa, hana shida, kunywa, kula, hamna shida.
Mm.
Nitapitia hapo nikitoka. Na kweli nikitoka kwenye kazi zangu nampitia iko pale baa.
Mm.
Naambia twende baba, umeshiba? Nimeshiba mke wangu, tuondoke. Tunaondoka.
Mm.
Lakini hawa wanaume macho juu hawa, macho ya paka.
Mm. Mm.
Aya. Yep.
MC Kide, nataka utuambie kwa upande wako, mwanamke kutokuwa na elimu, kutokuwa na kitu ambacho kinamwezesha kupata riziki, kutokuwa na pesa, labda anaweza hata mwanaume asipokuwa naye anaweza akajikimu kila kitu ambacho anakitaka.
Yes.
Inaweza ikawa sababu ya yeye kuendelea tu kukaa ndani ya ndoa japokuwa kuna vipigo, kuna manyanyaso ya kila aina.
Sasa unajua kuna wengine wanaolewa makwao hawana uwezo. Upo?
Mm.
Na uliondoka nyumbani kwenu kwa vishindo. Wewe wazazi wanakuambia mume huyu bwana mimi naenda hivyo hivyo, niacheni ndio nilompenda. Sasa unategemea wewe ushapigwa ukavunjwa mkono utarudi pale? Si aibu?
Aibu ndio.
Unabidi ung'ang'anie tena. Ng'ang'ani, baby baby hani hani. Baby baby hani hani. Lakini mimi nasema kila siku, tunapoingia kwenye ndoa, sawa, huna kitu, huna kitu yani cha kuanzia.
Mm.
Mwambie, mlazimishe tu bwana, sikiza nikwambie. Mimi ningie hata 30,000. Uweze hata kupika mandazi, hata karanga, funga, uza. Uza. Lakini mwanne, hata hao wenye vipato pia bibi wanapigwa hatari.
Kweli, true.
Asikwambie aya.
Ni kweli kabisa.
He.
Alafu wanaogopa kusema kwamba wanapigwa, lakini kweli
Wapigwa.
Awasema aibu.
wanapigwa.
Mimi nishashuhudia huko mtaani kwangu, shoga yangu, mtu ana hela yake, mume anaondoka achi sumni nyekundu.
Aibu. Mhm. Mhm.
Na anaondoka na akirudi anataka chakula kikute kimepikwa.
Mm.
Na mtu ana elimu yake na kazi yake. Ndio sasa hivi sasa unajua sasa hivi wamama wengi ambao watu wazima wenzangu wenye ndoa zao wanaume wa misharuko, mtu Jumapili nataka katoka na mwanamke mwenzio amekaa baa tena anapunguza stress. Umeona? Wanapunguza stress tena. Yaani acha tu. Yaani
Okay, sasa
sijui twende kanisa gani? Sijui tufanye maombi gani?
yeah. Ni vitu gani in short, ni vitu gani ambavyo unaweza kwa maoni yako unaweza ukavumilia na vitu gani ambavyo kwenye ndoa huwezi kuvumilia?
Mimi nasema hivi, kinachotufanya tuvumilie kwenye ndoa ni watoto.
Mhm.
Unajua hilo? Okay. Watoto ndio wanatufanya tuvumilie kwenye ndoa. Hata mimi mama yangu alivumilia kwa sababu yetu.
Mm.
Boke, wewe huwezi kuondoka kwenye ndoa ukamwacha mtoto wa miezi miwili au mtoto wa mwaka, unamwachia nani?
Naondoka naye.
Okay, fine, unaondoka naye. Maisha yako yakoje?
Okay.
Maisha yako yakoje? Huko unakokwenda?
Yeah, hilo neno na. Mhm.
Unaweza wewe kumsomesha yule mtoto kwa peke yako?
Peke yako.
Unaweza kumlisha? Unaweza kufanyaje? Unaweza? Unaweza? Sasa ndio hivyo, unakwenda wapi?
Siwezi.
Au ndio wasema hivi tembo afe na mkonga wake. Sawa, tunataka kufa na mikonga yetu, lakini ndio haiwezekani. Mimi mwenyewe sina kazi. Hichi kiumbe nakichukua nakienda nacho wapi? Ndio inabidi ning'ang'ane.
Basi wape ushauri, alafu wape ushauri ambao wadada ambao wako kwenye ndoa, ambao wanaingia kwenye ndoa ili ndoa zao zidumu.
Sio wadada tu, hata wakaka upo.
Mhm.
Mimi nataka kusema hivi, wewe kaka unayemapproach mtoto wa mwenzio, unakupenda na kupenda na mkapelekana kwa wazazi, mkafunga ndoa, mheshimu mwenzio.
Mm.
Tena mkiheshimiana maisha yanakuwa mazuri. Tena sisi wanawake tunajua kupenda, hata kama una kitu.
Mm, kweli.
Yaani una mhendo mumeo, yani hata mtu asijue kama mumeo hana kitu. Hata unaweza kwenda kwenu ukatembea, jamani marage tuseme mama jamani twende, unabeba marage, unabeba mchele, mradi ukampikie mwenzio mle maisha yaende.
Mm.
Lakini huyu mtu unayemvumilia hana kitu, akija kupata mama anakuona wewe kama takataka.
Yeah.
Yaani wewe mume wangu, mke wangu mimi nikipata mke wangu, yaani nataka nikufungulie biashara kwa sababu ya maisha nimeyaona mimi maisha haya. Mama subiri akizikamata mbe moto wake sio wa nchi hii. Lakini nataka niwaambie sisi wanawake ni wavumilivu sana, wanaume ndio sio wavumilivu. Wanaume ndio wanatusababishia sisi. Unaona? Unajua hivi unavumilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Unajua afu kuna wanaume hawana adabu. Ukishaingia kwenye ndoa, hao wapenzi wako wa zamani waambie jamani stop. Mimi nina mke. Nisubiri kama na shida na wewe nitakupigia. Lakini wengine hawako hivyo. Wewe umekaa hapo na simu ya mumeo. Si message imeingia gaga?
Mm.
Upo?
Mhm.
Message imeingia. Wewe tena ndo kazi. Unachungulia chungulia. Unaogopa kuishika.
Kweli.
Unaogopa. Sasa tumefikia wapi? Kwa nini tufikie huko? Kwa nini uvoni approach wengine hukuwaona?
Kweli.
Kama umeamua kuwa na mimi naomba ukutulie na mimi. Kwanza
Okay, sawa sawa. Kwa kumalizia, MC Kide, wewe ni MC eh?
Yes.
Unapokuwa katika kazi zako za UMC, uwaga unawaambia nini wale maharusi pale kwenye kitchen party? Uwaga unawaambia nini katika swala zima la kudumisha ndoa yao?
Mimi nawaambia kila siku ndoa haina formula. Yeye mwenyewe bibi harusi ndio akatengeneze maisha yake. Kwa sababu anaona mtaani huko watu wanavyoishi. Kwa sababu kwa kwenu labda babako na mamako hawajawahi kukwazana, lakini kwa jirani unaona.
Mm. Kweli.
Unaona kwa jirani kwamba mama fulani maskini kwa ananyanyasika, maskini anapigwa, anatolewa nguo nje.
Mhm.
Wewe ndio unatakiwa ujifunze.
Kweli.
Umeona? Kwamba mimi naingia kwenye ndoa natakiwa nifanye 1 2 3. Lakini nataka nikwambie jamani, kuna watu wananyenyekea wanaume zao, lakini jamani mimi narudi pale pale, wanaume hawana fadhila.
Mm.
Hawana fadhila. Hata umfanyeje mwanaume hana fadhila. Lakini nataka niwaambie wanaume muwe mtulie.
Nadhani watakuwa wamekusikia MC Kide.
Amekusikia
Asante sana kwa kuja kwenye kipindi. Umetufundisha vitu vingi mpana, ila wewe huyo mkaka anayekufuatafuata kidogo unaweza ukampa ka chance.
kabisa.
Mdogo sana.
Siku hizi hamna mambo ya umri
Yaani
Hamna
bwana.
wewe Boke nikwambie kitu, nataka nikwambie, I swear mimi mume wangu.
age nothing but now.
Yaani sio natoka kazini, lakini Boke sijawahi kuulizwa wewe asubuhi mume anaondoka eti jana ulienda kazini hela iko wapi? Jamani, anaangalia luku imebaki ngapi? Mitungi ya gesi nilikuwa nayo hii, miwili, anatingisha huu, sema mama, mpaka mchana mkipika tutakao shaisha. Hela hii hapa. Hivi utapata mwanaume gani wa aina hii saizi? Sasa atanifanya vitu mnilie kila siku.
Haya basi, nadhani wamekusikia.
Ah, ndio bibi bila pambana sasa hivi Boke sio. Mimi mtoto aliacha form 4 mpaka leo mtoto yuko chuo. Napambana mwenyewe shoga. Mimi sitaki stress.
Kweli.
Nataka stress za ada, sio za mwanaume.
Asante.
Upo nyonyo?
Nipo nyonyo.
Stress za ada sio za mwanaume. Mwanaume past time tu aje afu
Nipo nyonyo. Asante. All right.